Kamati teule ya bunge la kitaifa kupigwa msasa wa kuwa mrithi wa Hillary Mutyambai. Koome alikuwa na wakati wa kueleza jinsi atamaliza ufisadi katika kikosi cha polisi, kando na masuala mengi. Henry Tende aliweza kuhudhuria hafla hiyo na taarifa zaidi.
The truth. So help me God.
Alipofika mbele ya kamati za pamoja za bunge la taifa na lile la seneti kuhojiwa kuhusu ustahiki wake kuchukua nafasi ya Inspekta Jenerali wa polisi iliyowachwa na Hillary Mutyambai, Japheth Koome alikumbana na maswali mazito kutoka kwa kamati wanachama. Koome akitakiwa kueleza jinsi atakavyokabiliana na ongezeko la ufisadi ndani ya kikosi cha polisi.
They know their mandate.
Koome akiahidi kushirikiana na asasi zote za usalama na kufanya kazi kwa karibu na umma ili kukomesha ufisadi ambao unaendelea kuharibia jina idara ya polisi.
Is there anything that you can do to eradicate alleged endemic and systemic corruption in the service? Tell the people of Kenya your commitment and your strategy.
You have been asked questions on corruption and what you do to curb corruption in the police force. I think when the new CS for internal security was sworn in, he said that one of the things he would want to see is policemen wearing trousers without pockets. Is this sufficient? Is this sufficient? Or do you think there's more that you can do to inculcate personal integrity?
I intend to go further, engage the service, have a discussion with the service commanders, so that we can have a reward mechanism to the members of the public, so that any member of the public is out there, he captures a police officer receiving even a cent. That evidence is presented to us. Then there is a reward to that member of the public.
Suala la ukosefu wa usalama ambapo Wakenya wamepoteza maisha kufuatia wizi wa mifugo na uhasama wa kijamii hasa katika maeneo ya kaskazini mwa nchi pia lilijitokeza kama hoja ya kimsingi. Koome akitakiwa kueleza kwa mapana na marefu mipango aliyonayo ya kuhakikisha kuna usalama wa kutosha kwa kila Mkenya.
If we continue pursuing these youths who at the end of the day get very little out of that enterprise, and we are leaving out the loans, we shall not get anywhere. Chair, co-chair, members, senators, if you approve my nomination, I'll come back to this committee so that livestock rustling is treated as a terrorist act. That way, any livestock lord or we shall arrest will go to jail for life.
Koome hata hivyo alilazimika kulisafisha jina lake kutoka kwa shutuma za Mkenya Zaina Kombo aliyemlaumu kwa madai ya kukosa maadili hasa alipohudumu kama kamanda wa jimbo la Nairobi. Zaina akimnyoshea kidole cha lawama Koome kwa madai ya dhuluma dhidi ya waandamanaji na makosa mengine. Hata hivyo, Koome amekanusha madai hayo na kusema uchunguzi uliofanyika haukumpata wala kumhusisha kwa vyovyote na shutuma hizo.
I've served for 31 years with clean record of service. I've even submitted to this committee my appraisal reports, appraised by the IG, appraised by the DIG, and you see the score. Look at that appraisal. I've submitted two, last year and the other one. And the score is none below 94%. Where the IG has said this is a resilient officer. The IG has mentioned, he has stated, this officer is able to shoulder added responsibility.
Ripoti ya kamati hizo mbili itawasilishwa kwa Rais William Ruto kwa uteuzi au kutupiliwa mbali kwa uteuzi wake. Henry Tende, LookUp TV.
Msasa huo.